Baadhi ya viongozi waliohusishwa na ghasia za uchaguzi ndogo za Alhamis wiki jana mapema leo wameshtakiwa. Miongoni mwao ni aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa ambaye atasalia katika kituo cha polisi cha Gigiri akisubiri kurejeshwa kotini hapo kesho. Vurugu zilisheheni chaguzi ndogo wiki jana, hasa kwenye maeneo bunge ya Matungu na Kabuchai na wadi ya London kwenye kaunti ya Nakuru. Mapema leo viongozi kadhaa waliohusishwa na ghasia hizo walikamatwa na kushtakiwa. Katika kaunti ya Kisii, mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro alifikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka ya uchochezi wa ghasia. Osoro alishtakiwa pia kwa kusababisha uharibifu wa mali wakati alipofika mbele ya hakimu mkuu wa Kisii Nathan Ashiundu. Osoro aliachiliwa kwa dhamana shilingi 100,000 na hakikisho lenye thamani sawa na dhamana ya pesa taslimu shilingi 50,000. Osoro anadaiwa kuzua fujo na uharibifu eneo la Kiomokama, kaunti Kisii. Huko Kiambu, aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri akisubiri kurejeshwa kotini hapo kesho. Echesa alinaswa kwenye video akimzaba kofi afisa wa tume ya IEBC katika uchaguzi mdogo wa Matungu, kaunti ya Kakamega uliogubikwa na sarakasi. Echesa atabaini hatima yake hapo kesho iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Huku haya yakijiri, seneta wa Kakamega Cleopas Malala mapema leo alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Kakamega kuandikisha taarifa kuhusu ghasia zilizoshuhudiwa katika uchaguzi mdogo wa Matungu Alhamisi wiki iliyopita. Seneta huyo ni miongoni mwa viongozi wengine ambao waliagizwa kujisalimisha kwa uchunguzi unaoendelea kuhusu vurumai zilizoshuhudiwa katika chaguzi ndogo mbalimbali Alhamisi wiki iliyopita. Malala ameachiliwa huru na ametakiwa kurejea mahakamani siku ya Jumatano ambapo kesi dhidi yake itatajwa.